Siku ni hii Bwana ameifanya, tufurahi na kushangilia. Maisha yakikupa sababu 1000 za kukata tamaa, wewe yape sababu bilioni 1 za kusonga mbele. Naam, kwa majina yangu naitwa Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Na leo nataka tuangalie hii topic hapa. Unajua kazi yetu ni kutaka kujifunza neno la Mungu ili tupate ujasiri zaidi wa kuwa na cha kuwaambia watu wengine ambao hawajaelewa ama hawajui. Kwa hiyo Mtume Petro anasema kuwa muwe tayari kumjibu yeyote waulizaye habari ya tumaini lenu mlilo nalo. Topic ninayotaka kuiongelea leo kuwa kulikuwa na gharika ya kwanza kabla ya hii gharika ya Nuhu. Na gharika hiyo ya kwanza aliyekuwa amesababisha, kwa sababu kwenye gharika ya Nuhu Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Mwanzo pale na sura ya ngapi ya 6 kuendelea mbele, kwa Mungu alijuta kuwa ni kwa nini amemuumba mwanadamu. Kwa ndo maana akaleta ile gharika, lakini mtu pekee aliyekuwa amepata neema mbele za Mungu alikuwa ni Nuhu peke yake. Hii inatuambia nini? Inatuambia kwamba kama kusingekuwa na mtu aliyekuwa amepata neema mbele za Mungu, dunia yote ilikuwa inaangamia. Nataka uelewe hii point. Nataka uelewe vizuri sana hii point. Mwanzo 6:8 anasema, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Inamaanisha nini? Kama Nuhu asingepata hiyo neema machoni pa Bwana, dunia yote ingevurugwa. Maana Nuhu ndio aliyepata neema machoni pa Bwana kati ya wanadamu waliokuwepo kwenye kizazi cha Nuhu. Nimekuambia hivi ili turudi sasa kuwa gharika ya kwanza aliyekuwa ameisababisha alikuwa ni Lucifer. Kwa sababu kulikuwa na ulimwengu kabla ya kina Adam na Eva. Nataka uelewe kwa sababu kikubwa sana ni ili tuweze kujua. Ndio maana nikakwambia, unaona tunakuwa challenged, hasa sisi tuliomwamini Mungu tunakuwa challenged na wana science. Ni kwa sababu hatuelewi, kwa sababu science yenyewe inachokiongea, unajua wana science, wherever the case the outcome should be tangible. Yani kwao wanachokitaka. Sisi tunapoongelea kuhusiana na Mungu, Mungu asiyeonekana kwa macho haya, ndio maana unaona hawaamini, lakini wanatuchallenge kwa sababu hatujui. Science ilikuwepo, umeona, physics ilikuwepo. Wao walichokifanya ni sio kugundua. Okay, nikisema kugundua ni kama leo watoto wetu mashuleni wanafundishwa aliyegundua ziwa Victoria anaitwa nani, aliyegundua mlima Kilimanjaro anaitwa nani. Swali la kujiuliza, ule mlima kwani haukuwepo wakati huyo mzungu anakuja? Haukuwepo ule mlima? Sio kuwa aligundua, kwake ilikuwa ni kitu kigeni, lakini kilikuwepo. Na ndio maana napenda sana bwana mmoja alikuwa anaitwa Tesla. Tesla, mzungu mmoja miaka ya nyuma sana, alisema siku ambapo science itakapotambua uwepo wa kimungu itapiga hatua kubwa sana. Umeona? Kwa ndio maana sasa ili tuweze kuyaelewa. Kwa hii gharika ya Nuhu inakuwa ni gharika ya pili. Lakini gharika ya kwanza aliyeisababisha alikuwa ni Shetani. Twende pole pole utanielewa. Na kumbuka, twende na hili moja kichwani. Nimekuambia kwenye hii gharika ya pili ambayo ni ya Nuhu, binadamu pekee aliyepata neema machoni pa Mungu alikuwa ni Nuhu. It means kuwa kama kusingekuwa na, yani Nuhu na yeye angekuwa amezingua, dunia nzima ilikuwa inafutiliwa mbali. Mungu alikuwa hajali. Watu wamewaumba alafu wanaanza kwenda kinyume na yeye. Alikuwa hajali yeye. Ni kama mfinyanzi, amefinyanga vyungu lakini vyungu vile havielewi elewi, haoni shida kuvibomoa bomoa. Nadhani unaelewa kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo haimtishi Mungu. Kwa hiyo hii kwenye gharika ya pili ambayo ni ya Nuhu, binadamu mmoja alipata neema na kupitia neema hiyo ndio ulimwengu sasa umekuwepo. Maana baada ya kutoka kwenye safina wakaambiwa kuwa zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Twende kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Anasema hivi, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hatuna shida kabisa na hilo.
Mungu ameumba mbingu na nchi. Mbingu na nchi zipo na kila kitu kwa utimilifu wake. Huu ni mstari wa kwanza. Alafu mstari wa pili unakuja unaelezea, unasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. How comes, inakuwaje ukiwa na utupu wakati Mungu ameumba hapo mwanzo mbingu na nchi? Nataka uelewe context iliyoko hapa, muktadha wa hili jambo. Mstari wa kwanza unatuambia hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mbingu na nchi manake zina utimilifu wote. Umeona? In the beginning God created the heaven and the earth. Manake kuna utimilifu wa aina zote. Lakini sasa mstari wa pili unasema hivi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Manake dunia nzima imefunikwa na maji. Inatuonyesha ilikuwa ni gharika ambayo ilitokea. Na ilitokeaje? Ndo hapa nataka nikupeleke polepole, kwa maana kwamba mwanzo kabisa aliyekuwa anatawala ulimwengu alikuwa ni Lucifer, aliyekuwa amepewa sasa enzi hiyo aweze kutawala. Tutaenda kuangalia maandiko kwa sababu kuna maandiko yangetakiwa kuingia kati ya mstari wa kwanza na wa pili wa kitabu cha Mwanzo, ndipo sasa iendelee sasa huu mstari wa pili ndio ungeweza kuelewa vizuri. Kwa ndio maana linakuwa kama linatuchanganya, lakini halituchanganyi, usijali, niko hapa mwalimu wa neno la Mungu kufafanulia vizuri. Na ndio maana katika huduma zile tano naona kulingana na Waefeso 4:11 anasema naye alitoa wengine kuwa mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na waalimu. Lengo ni kujenga mwili wa Kristo. Kwa hiyo ndio kazi yetu sisi waalimu. Umeona? Na katika zile huduma tano unaona yachukuliwa kwa mfano wa kidole gumba, mfano wa mkono. Kidole gumba ni mtume, kukamilisha nguvu ya kushika kitu. Na kama hauna dole gumba huwezi ukashika chochote. Hiki kidole ndio huyu anachukuliwa kama nabii. Nabii kazi ya hiki kidole ni kuonyesha. Si unaona? Hata mtu akikuuliza, bwana nataka kwenda mahali fulani, naomba unielekeze njia, unatumia hiki kidole. Nenda na hii njia au kumnyoshea mtu. Ni hiki hapa. Lakini kuna hiki kidole hapa, hiki ni kirefu kuliko wote. Huyu ni mwinjilisti anayetangulia mbele spidi zaidi kwenda kuhubiri. Alafu hiki ni kidole ambacho wakati wa kufunga ndoa, nafikiri mnajua, uwaga ndo kinavalishwa pete. Hiki kidole hiki manake ni upendo. Mchungaji ndo anapenda kondoo, taanza kuongea nao. Na ukimkuta mchungaji wa kweli unaweza ukadhani kuwa ni mtenda dhambi, namna anavyowachukulia watenda dhambi, yani hawakemei, tofauti na mwinjilisti. Mwinjilisti yeye anabomoa, lakini huyu mchungaji yeye anataka kumchunga kondoo. Ndio Yesu Kristo asema mimi ni mchungaji mwema. Maana anasema ni mchungaji gani anayeweza, yani kondoo mmoja akipotea ataacha wale 99 amewaweka salama ili aende akamtafute yule mmoja. Ndo kazi ya mchungaji. Alafu hiki kidole ni kidogo, nafikiri unaelewa. Hata ukisikia sikio limewasha unatumia kidole hiki, maana yake kinaweza kuingia popote kufundisha pia kuhusu hizi huduma zingine hizi. Ndio maana niko hapa ili uweze kuelewa. Sasa tuendelee hapa. Hii ni tamu sana kwa wale wanaotaka kuelewa, maana kuna watu wa kupinga, mimi sikatai. Imekuwa mara nyingi sana ukiona kwenye comment watu wanatukana na nini, but who cares? Kwa sababu mimi ndio wito wangu huu ambao nimeitwa kufundisha iliyo kweli ya Mungu, na lazima kweli iweze kusimama. Kwa hiyo hii gharika ya kwanza sasa, naomba tuende kwenye kitabu cha Nabii Ezekiel. Kama mnavyojua, manabii huwa wanaona mambo yaliyopita, wanaona mambo yaliyopo kwa wakati wao, na wanaona mambo yajayo mbeleni. Ndio maana Musa hakuwepo wakati dunia inaumbwa, lakini aliona. Yeye ndo amekuja kuandika hiki kitabu cha Mwanzo. Kwa nini? Kwa sababu ndio nature hivyo. Kwa sababu manabii ni part ya Mungu. Hiyo uelewe. Manabii wa Mungu ni part ya Mungu, yani wanaona, Mungu anawaonyesha. Kama Amos 3:7 inavyosema, hakika Bwana Mungu hatafanya jambo lolote pasina kuwafunulia siri watumishi wake manabii. Sio tu kila mtumishi, no, watumishi wake manabii. Sasa tunataka kumsoma Nabii Ezekiel anachotuambia, ambapo hii mistari ndio ingetakiwa iwekwe kwenye mstari wa kwanza na wa pili wa kitabu cha Mwanzo ili tuelewe. How comes mstari wa kwanza unasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, alafu mstari wa pili unakuja nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Kuna tatizo, ndio maana lazima tuitafute kweli, tujue kweli iko namna gani. Ezekiel 28 kuanzia mstari wa 11. Alafu kichwa cha habari kwa Biblia mimi ninayoisoma inaniambia maombolezo juu ya mfalme wa Tiro. Maombolezo juu ya mfalme wa Tiro.
Anasema tena neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, umfanyie maombolezo mfalme wa Tiro, umwambie Bwana Mungu asema hivi, wewe wakitia muhuri kipimo, umejaa hekima na ukamilifu wa uzuri, ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Kumbuke bustani, ndio maana niliwahi kukuambia hapa kuwa bustani ya Adam na Eva hii ilikuwa ni ya pili. Ya kwanza alikuwa anaishi huyu bwana Lucifer. Ulikuwa kwenye bustani ya Mungu, kila jiwe la thamani ilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti ya manjano na almasi na zabarajadi na shohamu na yasipi na yakuti samawi na zumaridi na baharamani na dhahabu. Kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako katika siku ya kuumbwa kwako, zilitengenezwa tayari. Anayeongelewa hapa ni Lucifer. Anasema wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye. Kumbuka pale juu ametuambia mfanyie maombolezo mfalme wa Tiro. Ndio maana nakuambia kuwa hii dunia kulikuwa na gharika ya kwanza kabla ya gharika hii ya Nuhu. Hii ya Nuhu ilikuwa ni ya pili. Na yenyewe gharika ya pili ni kwa sababu kulikuwa na binadamu alienda katika njia za ukamilifu wa Mungu, akafanya sawasawa na mapenzi ya Mungu, kwa hiyo akapata neema kulingana na kitabu cha Mwanzo 6:8 pale anaposema Nuhu akapata neema machoni pa Bwana ili kuiokoa, kusevu ile mbegu ambayo itakuja baadaye, ndio ulimwengu huu sasa tulio nao. Na I hope unanielewa vizuri zaidi. Okay, 15 anasema ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa hata uovu ulipoonekana ndani yako. Maana yake hapa inaanza uovu. Napenda Biblia ya Kiingereza inasema till iniquity was found in thee. Uovu, maana uovu sio dhambi. Uovu ni kitu kingine tofauti. Dhambi ni tofauti na uovu. Hasa ilipoonekana ndani yako. Alafu anasema kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako. Angalia sasa, watu walikujaza udhalimu ndani yako. Kwa hawa watu walikuwa ni wakina nani waliomjaza udhalimu? Kumbuka ni maombolezo juu ya mfalme wa Tiro. Na hapa Biblia sasa watu walikujaza udhalimu ndani yako, manake ni aliyokuwa na waongoza kizazi kilichokuwepo kabla ya Adam na Eva. Lakini uwezo ukaelewa haya mambo. Umeona? Okay, tuendelee hapa. Anasema nao umetenda dhambi, kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu kilicho najisi, nami nimekuangamiza, ewe kerubi ufunikae, utoke katika mawe hayo ya moto. Moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Nimekutupa chini, nimekulaza mbele ya wafalme wapate kukutazama. Kwa wingi wa maovu yako, katika uovu wa uchuuzi wako, umepatia unajisi patakatifu pako. Basi nimetokeza moto kutoka ndani yako, nao umekuteketeza, nami nimekufanya kuwa majivu juu ya nchi machoni pa watu wote wakutazamao. Nao wakujuao kati ya kabila za watu watakustaajabia. Umekuwa kitu cha kutisha, wala hata hutakuwako tena milele. Anachoongelea, anaongelea watu. Tunasema among the people shall they astonished at thee. Umeona, all they that know thee among the people shall be astonished at thee. Umeona anachokiongea, yani wale watu wakujuao katika kabila za watu wakujuao. Hii ndio ilikuwa dunia ya kwanza ambayo Mungu alikuja aliipiga tena na maji. Lakini katika huu wakati hakuwepo mtu mwenye neema kama ya Nuhu. Ndio maana Adamu anapokuja kuumbwa, ukumbuke Biblia inatuambia, inasema Yesu Kristo alikufa hata kabla ya misingi ya dunia kuwekwa. Maana alijua kulikuwa na hiyo kuwa binadamu ukimuumba atakuja kuchemka. Kilikuwepo hicho kizazi ambacho sasa hiki mtawala alikuwa ni Lucifer ambaye amepewa. Kipindi hicho haitwi shetani, haitwi ibilisi, haitwi mwovu, haitwi yule joka. No. Kipindi hicho anaitwa Lucifer, maana yake ni mbeba mwanga. Umeona, a light bearer ambaye sasa ni Lucifer. Kipindi hicho ni mzuri wa kupendeza kweli kweli, lakini alikuwepo kwenye hiyo, ndo mtawala aliyekuwa anatawala mwanzo. Oh, haya ni mambo muhimu tuweze kuyaelewa. Baada ya kuwa ameanguka, Mungu akaigharikisha hiyo dunia iliyokuwepo wakati, akaipiga kwa maji na ikawa flat. Ndio maana Biblia inasema dunia ikawa ukiwa tena utupu, kama wakati wa Nuhu.
Ni dunia iko ukiwa, utupu, ni maji tu yamejaa. Unachokiona ni safina ya Nuhu kama meli tu iko inaambaambaa juu ya maji, ni kutokana na mwamba mmoja ambaye amepata neema mbele za Mungu, ambaye yeye hakuzingua kama binadamu wengine. Nadhani hili linaeleweka. Tumalizie na kitabu cha Nabii Isaya. Kama nilivyokuambia, na manabii wa Mungu hawa waga wanaona mambo yaliyopita, yaliyopo na yajayo. Ndio maana wao sio viumbe vya kawaida hawa. Haya, Isaya, kitabu cha Isaya sura ya 14 na mstari, naomba nianzie mstari wa 10 au nianzie mstari wa 9. Anasema, kuzimu chini kumetaharuki kwa ajili yako, ili kukulaki utakapokuja. Huwaamsha waliokufa kwa ajili yako, naam walio wakuu wote wa dunia, huwainua wafalme wote wa mataifa watoke katika viti vyao vya enzi. Hao wote watajibu na kukuambia, je, wewe nawe umekuwa dhaifu kama sisi? Wewe nawe umekuwa kama sisi? Maanake wewe ulikuwa mtawala, mfalme mkuu huku amepewa hiyo. Aya, anasema fahari yako imeshushwa hata kuzimu, na sauti ya vinanda vyako funza wametandazwa chini yako, na vidudu vinakufunika. Anayeongelewa hapa ni Lucifer. 12 anasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Naomba nikusomea ya Kiingereza hapa. Huu mstari wa 12 wa Isaya 14:12 anasema, how art thou fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning. Anayeongelewa ni Lucifer. Kwa sababu hapa ya Kiswahili tunasema nyota ya asubuhi ni ngumu kuelewa, unajua labda nyota ya asubuhi tena ni kitu gani hiki inaongea, ni mithali au nini? Lakini hapa anachokiongelea ndicho hicho. Anasema, nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. Wao wakuonao watakukazia macho, watakuangalia sana, wakisema, je, huyu ndiye aliyeitetemesha dunia? Huyu ndiye aliyetikisa falme? Nadhani unanielewa nikiongea hivi. Ndio maana yake. Kwa kulikuwa na gharika ya kwanza ambayo aliyesababisha ni huyu Lucifer. Ndio maana Biblia hapa inasema utakapoanguka watu watakushangaa na falme zitakushangaa. Huyu ndiye aliyeitetemesha dunia, leo ndo amekuwa hivi. Mungu akafutilia mbali hicho kizazi chote. Ndio maana yake. Kwa hiyo ndio maana nimekuambia kuwa tunajifunza haya ili tuweze kuelewa. Mtu asitubabaishe tena, kwa sababu kuna watu wasema hapana, dini ni uongo. Nyinyi mnaamini falsafa za wazungu walizowaletea. Hii ni tuweze kujua ili tupe ujasiri zaidi katika imani na Mungu tuliye muamini, ambaye ndio huyu tunayemwona. Mungu awabariki sana. Taendelea kuleta mada mbalimbali ambazo kidogo hatuzifahamu na zinazoleta utata katika kanisa la Mungu. Shalom. Asante.